Songea TV.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limemkamata Kevin Joseph mkazi wa mtaa Mji Mwema kwa tuhuma za kuwatapeli vijana, wanawake na walemavu kiasi cha shilingi 468,000 akijifanya yeye ni afisa kutoka idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Songea, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Mara Maigwa.
Tumemkamata mtu ambaye alikuja kutambulika kwa jina Kevin Viva Joseph. Huyu ni Mgoni na miaka 41, ni mkulima na mkazi wa Mji Mwema, kwa tuhuma za kuwatapeli vijana, wanawake na walemavu. Hadi sasa watu wapatao 40 wametapeliwa na mtuhumiwa huyu ambaye alifanya kuwa ni afisa wa idara ya maendeleo ya jamii. Na katika utapeli huo alijieleza kwamba katumwa na serikali kuwaweka watu katika vikundi vya watu 10 10 kwa kiingilio cha shilingi 117,000, na kila kikundi baadaye watakuja kupata mkopo wa mbolea kutoka serikali, ikiwa ni tofauti na utaratibu halisia ambao ni shilingi 15,000 kwa kila kikundi. Na mtuhumiwa huyo ameeleza kwamba ili uweze kukopeshwa lazima uwe kwenye hicho kikundi, na tayari alikuwa ameshakusanya pesa shilingi 468,000 ambazo vikundi kutoka kwa hivyo vikundi vya watu, vikundi vinne vya watu 40. Vikundi hivyo ambavyo vimetapeliwa, cha kwanza ni kundi cha Tujumuike Wanawake Ruvuma, kikundi cha pili ni Umoja ni Nguvu kinatoka Ndilima Litembo, kikundi kingine ni Badilika Wanawake kinatoka pia Ndilima Litembo, na kundi cha mwisho Wanawake Tunaweza.
Aidha, kamanda Maigwa amewasihi wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuwa makini na matapeli hasa kipindi hiki cha kilimo.
Lakini pia sambamba nayo ningeweza kuwasihi wananchi kipindi hiki ambacho tuko kwenye kilimo wajiepushe na matapeli ambao wanatumia nafasi hiyo kujipatia fedha kwa njia zisizo halali.
Naye Naftali Seleloi, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Songea, amewataka wananchi wa manispaa ya Songea kwenda ofisini ili kupata ufahamu jinsi ya kufungua vikundi vya ujasiriamali.
Nasisitiza wananchi waje manispaa kupata ufahamu wa namna ya kusajili vikundi bila kushirikisha watu wasiohusika. Na nakiri kabisa kwamba huyu sio mtumishi wa manispaa, amevaa utumishi ambao hastahili kabisa kujiita mtumishi.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Newton Ndenda.
Songea.